Yesu aliniita njoo. Namba 41. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Mimi nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Sema Yesu, Yesu aliniita kwangu, kuna maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Mimi nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Mimi nilikwenda kwake na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo duniani giza, ukinitazama nuru nakung'arisia. Sema Yesu aliniita njoo duniani giza, ukinitazama nuru nakung'arisia. Mimi nilikwenda kwake mara jua langu ni kila Kwenda kwake, maana yeye jua langu ni kila wakati mwanga safarini mwangu.
Mshangilie Bwana wa mabwana. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Sema tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu wewe Yesu. Tunaimba tena tunakuabudu. Watenda kazi tumekuja mbele zako Bwana. Tumekuja kusema nawe Bwana. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili wewe Yesu, wastahili, wastahili wewe Yesu, wastahili. Yesu wastahili. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili Mwokozi wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Imba wastahili.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Yesu,
wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Imba wastahili, wastahili.
Wastahili wewe Bwana,
Yelele la dola dola le.
wastahili wewe Bwana,
Yandele Mosaya yandele.
wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Wastahili wewe Bwana uliyeniumba ni wewe Bwana, wastahili wewe, wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili. Andere boshara mama mandere yandoro boshara mayande lahorosa kalama yande iyere boshara yakura masia mayande iyamasia katara mayande le bosaya iye iyere boshama mama mama iye kupokea utukufu. Imba wastahili.
Wastahili wewe Bwana,
Asante Yesu,
wastahili wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
wastahili wewe Bwana,
ni wewe Yesu.
kupokea utukufu.
Hebu sema na Mungu wako, sema na Mungu wako,
Rebosa
sema na Mungu wako.
Rindelebosa kaya makaria bashekere bosa karamandelebosa repa karia mandelelelelelele yakase krahantoria makuta ya basekere bosha krahantoria bosha epaparia bosantara magatara basekere boshe krekatoria makuria basekere bosha ripaparia bosantara boseka hantoria bosaka ya bakuta
Yahantarabo shakala mayande lilelebo sharama mama elebo sharama yande lebo sakala mayande. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako.
Rabosa shandaraboseke.
rindere bosaka rabaseka hantoria bakuria basekete ripaparia basaka hantoria basekere bosheka hantoria bakuria
Korobo shenderebosia mayandaraboseke. Ripo shenderebosa shandaramaseke tere Bwana. Nimekuja mbele zako Mfalme.
repotoria bosaka
Nimekuja nisemezane na wewe Bwana.
bosa repotoria bosaka makaria mandelelele toria bosaka rabakuria basaka makaria
Kuna neno ninalihitaji mbele zako. Kuna neno ninalihitaji mbele ya uwepo wako Jehova. Nimekuja nisemezane na wewe jioni ya
Sema naye, sema naye.
Bwana wa mabwana,
Nimekuja nikutane na wewe Bwana.
Sema naye, sema naye.
unayestahili sifa ni wewe Baba, ni wewe
Moyo wangu umeumia zaidi ya kuumia.
Sema naye.
Moyo wangu umeumizwa Bwana.
unayeyaweza yote, ni wewe.
Yelelebo shalama mama mama.
Mahali hapa ndipo napata faraja. Nimekuja nipate faraja.
Yelelebo salama yande.
Nimekuja nikutane na wewe Bwana.
Asante Baba wa mbinguni,
Haja ya moyo yangu na wewe.
Yalo shalama yande bosha.
Haja ya moyo wangu nayo wewe Jehova.
wewe ndio unastahili,
Nimekuja
Salamande
wewe ndio unastahili heshima.
nikutane na wewe jioni ya leo Bwana.
Ni wewe Baba wa mbinguni, ni wewe Bwana wa mabwana.
Sitoki bila nikutane na wewe Bwana. Nimekuja nikutane na wewe.
Tunaliinua jina lako na kulitukuza Yehova.
Wewe ndio kila kitu changu.
Wewe ndiye muweza wa yote, hakuna jambo linaloshindikana.
Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndio unaongoza hatua za miguu yangu.
Wewe ni Alfa na Omega,
ale.
Wewe ndio unaojua kutoka na kuingia kwangu.
wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana wa
Yelelelebo shalama
Bwana Yesu, ni
mabwana,
yande.
wewe tu. Ni wewe tu Bwana
unayestahili sifa ni wewe.
Yelebo salama yande.
unayenibariki kwa baraka zote za
Tunaliinua jina lako Jehova.
Yelebo shalama
rohoni.
Asante Baba wa
mama
Bwana,
mbinguni,
mandebo
unanibariki kwa
tunakuinua wewe Bwana,
sakalaya.
baraka zote za rohoni.
unayestahili sifa na heshima.
Bwana Yesu,
Ayande.
Utukufu ni wako, karama ni vyako
nimekuja mbele zako.
Hakuna kama
Bwana.
Nimekuja nikutane na wewe Bwana.
Tunalihimidi jina lako na kulitukuza.
Huko nje nimeumia vya kutosha.
peke yako unastahili wewe.
Huko nje Bwana nimeteleza vya kutosha. Lakini Bwana, nimekuja kwako. Mfalme, nimekuja kwako.
Ni wewe,
Nimekuja nikutane na wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe.
Nimekuja nikutane na wewe Bwana.
ni wewe Baba, ni wewe.
Nimekuja Mfalme. Nimekuja nikutane na wewe Bwana.
Hatuna Mungu mwingine zaidi yako.
Bwana Yesu, peke yangu siwezi.
Unayestahili sifa na heshima ni wewe peke yako tu Bwana, unayestahili ni wewe.
Peke yangu siwezi na sijawahi kuweza Bwana. Nimekuja nikutane na wewe Bwana.
Tunalihimidi jina lako na kulitukuza.
Haja ya moyo wangu ni wewe Bwana.
Asante Baba, asante Bwana.
Nimekuja nikutane na wewe Bwana. Bwana, ninauliza kwa habari ya familia yangu.
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa bwana,
Ninauliza kwa habari ya afya yangu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, wewe Bwana, kupokea utukufu. Shangilie Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. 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 Hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena
Cheza waliposema twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Na sasa hivi nimeshafika, nipo nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalicheza cheza waliposema twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Oh, twende
Nyumbani kwa Bwana. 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 Nyumbani kwa Bwana.
Twende wote, twende wote,
Nyumbani kwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana.
twende na vijana, twende, twende na wazee,
Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana.
twende,
Nyumbani kwa Bwana.
twende, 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 twende,
Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana.
twende,
Nyumbani kwa Bwana.
twende wote,
Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana.
Nyumbani kwa Bwana.
Nyumbani kwa Bwana. Nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, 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 nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea, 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 usiniache mimi wewe, nakutegemea wewe, nakutegemea wewe, nakutegemea, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe.
Shangilie Bwana wa mabwana.
Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunalipenda jina lako, tunalitukuza. Ni wakati mwingine, ni jioni nyingine, kama neno lako linavyosema, ikawa asubuhi na ikawa jioni. Na sasa ni jioni ambapo watoto wako tumeona tusogee mbele zako. Tuna mambo machache ya kusema. E Baba, ufungue masikio yako utasikie. Tuna maombi machache ya kuomba, uyasikie pia maombi yetu na kuyajibu, kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni muweza. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Asante kwa sababu neno lako linasema kutii ni bora kuliko sadaka. Wacha sadaka hii ambayo watoto wako wametii ikazae matunda, ikawe faida, ikawe kwa ajili ya utukufu wako. Na wakabidhi mikononi mwako, na hata ya machache tunaenda kuzungumza na kuongea, wewe ukatie muhuri kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina la Yesu nimeomba, sema amen. Naomba uchukue nafasi yako ya wito. Msalimie wa kulia na wa kushoto kwako, mwambie tu Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda sana. Na wewe pia umeonyesha pendo lake kuja. Hongera sana. Katika kitu ambacho siku zote nitasema tu na kusisitiza, shauku ya ibada isiondoke kwako. Amen. Yaani shetani hawezi kuja kwa mtu ambaye hajaondoa shauku. Ili aweze kuja na kufanya moyo wa ibada uondoke kwa mtu, cha kwanza anacho, yani ukiwa na ile kiu anakuacha. Ukiwa na ile nia anakuacha. Atakusubiria tu. Anakusubiria wakati gani? Wakati ambapo umeweka mazoea. Somo langu leo nitazungumza kwa habari ya utumishi. Utumishi ambao una matokeo. Utumishi wenye matokeo. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, tunakufuata sisi, lakini tutapata nini hapa duniani? Tutapata nini? Yesu akamwambia tu, hapa duniani mtapata ndugu, jamaa, marafiki, mtapata udhia, mtapata na mali, lakini kisha uzima wa nini? Wa milele. Tukichukua context hiyo, tunazungumzia utumishi wenye faida. Tunachukua utumishi ambao unakupa wewe mwenyewe kufaidika ndani ya ule utumishi. Sasa ili ufaidike ndani ya utumishi, inategemea wewe moyoni mwako, shauku yako, kiu yako. Sawa eh? Watu wengi wanamtumikia Mungu katika hali fulani ya mazoea. Niliwahi kuambia siku moja hivi, nikasema kwa mfano hata mimi nikiondoka hapa Ruvuma, amen, akaja mchungaji mwingine, utaona watu wana kiu, wana shauku, wana furaha, wanajaa. Amen. Na watapokea. Na kipindi kile wana hiyo shauku na furaha, Ibilisi hatawagusa. Lakini watakuwa na ile anointing ambayo Hata mtumishi akisema tu fire, italipuka. Amen. Muda huo shetani anakuacha tu. Anakuacha tu. Anasema sawa, wewe fanya unachokifanya. Anakusubiria kwenye kona moja tu. Utakapoona kila kitu normal, kila kitu kiko sawa. Utakapoanza kuona sasa ile anointing aliyobeba mtumishi ni ya kawaida. Utakapoanza kusema sasa na yeye huyo mtumishi ana shida, na yeye huyo mtumishi ana kasoro, amen, na yeye huyo mtumishi ana hiki na hiki. Na kueleza ukweli, hata kama ni mtume na nabii, ile anointing kwako haifanyi kazi tena. Ndio maana ninachokisema kikubwa unachotakiwa kukulinda ili upate faida kwenye utumishi wako, shauku yako ya ndani. Yaani usiondoe ile shauku. Lakini jambo la pili, usiondoe nidhamu yako. Discipline. Usiondoe ile nidhamu. Kwa sababu mbingu inafanya kazi katika hali ya kinidhamu. Mbingu inafanya kazi katika hali ambayo inahitaji mtu ajiadabishe, anyenyekee mbele zake. Kwa sababu katika utumishi ulionao unahitaji kuinuliwa, unahitaji kupiganiwa. Sasa ili uinuliwe na upiganiwe, inategemea namna gani wewe unavoshuka, unavonyenyekea mbele za Mungu, mbele za wapakwa mafuta wa Bwana. Unyenyekevu wako unakufanya Mungu aone wewe una uhitaji na yeye. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mimi nimekuita nikueleze tu kwamba kazi ambayo wewe umepewa, nafasi ambayo wewe umepewa inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Halo? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu, andika, unyenyekevu utakuletea tunda la neema, the grace. Utakuletea tunda la neema. Neema. Neema, Roho wa neema akija kwako anakustahilisha kwenye viwango ambavyo hata ukoo wenu haukustahili. Ndio maana wale wote wanaomtumikia Mungu hata familia zao zile zinashangaa, huyu amefikaje hapa? Huyu amewezaje kuwa hivi? Kwa sababu neema inafanyaje? Inawabeba. Na ili neema ikubebe inahitaji tu hiyo shauku yako na nidhamu yako. Ukikosa nidhamu, ukakosa ile shauku ya kumtafuta Mungu, huwezi kuona neema. Kwa utatumika katika hali ya ugumu. Neema inakunourish, inakutakasa, yani inakung'arisha, inakufanya, inakupeleka kwenye ile niliyoambia glorification, kwenye utukufu. Halo.
Ndio maana unasikia mtu amejenga nyumba kwamba ni kwa neema tu, amenunua gari ni kwa neema tu, si ndio? Ameolewa, amezaa, ni kwa nini? Kwa neema. Kwa sababu inampeleka kwenye ile glorification. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo neema itakufanya ufikie huo utukufu ambao wewe umekusudiwa kufikiwa chini ya jua, kwa sababu kila mmoja amepewa nafasi hiyo ya kumtumikia Mungu kufikia kwenye hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema, andika, itakupa kumbatio. Itakupa kumbatio. Kumbatio maana yake nini? Itakuletea vitu. Watu watatamani kuwa na wewe, watasogea kuwa na wewe. Itakuletea kumbatio. Lakini pia inakupa kusamehewa bure. Inakupa kusamehewa bure. Inakupa kusamehewa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, andika. Andika viashiria vya mtumishi anayepaswa kutembea navyo, anavyotakiwa kutembea navyo, the element. Au vitu muhimu ambavyo mtumishi yoyote, wewe na mimi ambao tunaitwa watumishi, tunatakiwa tutembee navyo, tuwe navyo. Hizo ni kama silaha za kusababisha utumishi wako uweze kuwa katika hali ya ubora. Amen. Namba moja, tembea katika pendo la Mungu. Nafasi yoyote ambayo umewekwa inahitaji pendo. Kwa nini pendo? Kwa sababu pendo ndio linalobeba utumishi wetu. Amen. Lakini pendo litakupa kuyafikia malengo yako na malengo ya nafasi uliyopo. Mission yako itatimia na goals na yale makusudi, ile target yako itafikia. Kwa kama mtumishi wa Mungu tunahitaji kulionyesha pendo kwa watu wetu na kwa Mungu wetu. Pendo litakufanya uendelee kupenda hata sehemu ambapo kuna maumivu. Litakwambia tu wewe penda, wewe samehe. Kwa nini pendo? Ni kwa sababu ya kutembea na msamaha. Kwa sababu katika utumishi huu kuna kukwazana, kuna kuparuruana, kuna kupigana ngumi. Kwa key element ambayo itakusaidia kushinda hao watu unaowachunga kama askofu, kama kiongozi wa kamati, pendo. Amen. Nini? Pendo. Kwa tutaomba leo Mungu atuzidishie pendo lake ndani yetu. Amen. Atuzidishie pendo. Na kumwambia tu Mungu tunasamehe mahali ambapo tunaowachunga wametukosea. Kuna vitu vingine vinasababishwa tu. Vitu vingine unasingiziwa tu.
Vingine unaonewa. Kwa kama una pendo utasema tutakomeshana. Amen. Tutakomeshana, tutaonana. Vingine wacha wakuseme, wacha wakusingizie, wacha wakufanyie wanachokufanyia. Itakusaidia nini? Itakusaidia kukua. Itakusaidia kufanyaje? Kukua. Lakini itakusaidia kwenda mahali pakubwa. Unajua Mungu anapotaka kukupeleka mahali pakubwa, anakupima kwenye hili pendo lake. Anakupimaje? Wakati wewe unataka watu wakupende, wanakuwa kinyume cha wewe. Halo? Yaani wakati wewe unataka sasa uone Glory ananipenda, katibu ananipenda, sijui nani ananipenda, utashangaa huyo huyo anakuwa kinyume na wewe. Sasa ile pale ni testi yako ya kwenda kwenye utu ukuu. Na ukiangalia yule mtu sio kwamba hakupendi, anakupenda, ila tu ameruhusiwa kwa kipindi hicho. Karuhusiwa kwa sababu kama sivyo, neno linasema usimguse masihi wangu wa Bwana. Maana yake mtumishi yoyote wa Mungu analindwa na nani? Na Mungu. Akiguswa na jambo, maana yake ni Mungu ameruhusu. Kama Mungu hajaruhusu, angalia wakati wa kina Musa walikuwa wakimsema ukoma unatokea, wakina Harun wanatopata na ukoma. Kama hilo jambo sio Mungu ameruhusu, huyo mtu akifanya chochote kwa mtumishi atapigwa, atalaluliwa pale pale, mambo yake yataanza kwenda kombo, biashara zake zitaanza kwenda kombo, mafanikio yake yataanza, kwa sababu amesengenya mahali ambapo sio ruhusa, sio permission. Lakini ikiwa ni kwa sababu Mungu anataka muinue huyo mtu, ndipo andiko linasema heri watakapowaudhi kwa ajili ya jina langu. Alafu akasema furahini. Amen. Manake wewe unapofurahi ndipo kiwango chako cha kuinuliwa kinafanyaje? Kinapanda. Kama ni Mungu amemruhusu. Ila kama ni akili zake, wewe mpe muda. Mpe nini? Muda. Utaanza kuona vitu. Kwa hiyo pendo linakusaidia katika kipindi kama hiki, linakusaidia katika mazingira hayo. Halo? Kwa wewe kama mtendakazi, chini yako kuna watu, litambue hilo au tulitambue hilo, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mtendakazi. Tulitambue kwamba tunahitaji kutembea na pendo. Maana Biblia inasema adui yako ikikosea, mpe chakula ale, mpe maji anywe. Halo? Akasema usipalilie kisasi, kisasi ni cha kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa hapo pendo ndilo linalosimama. Sema amina. Sema amina. Sema Bwana Yesu, niumbie pendo lako. Niumbie pendo lako katika utumishi huu, niumbie pendo lako. Niumbie pendo lako. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili katika muhimili huo ni kitu kinachoitwa uvumilivu. Uvumilivu, sema amina. Uvumilivu ni nini? Ni tunda la Roho. Ni tunda la Roho. Na tunaposema tunda, maana yake ni kwamba Ni kitu ambacho kipo kwenye process, kwenye mchakato, sio kitu kinachotokea tu hivi. Ndio maana hata mti ili utoe matunda unahitaji mchakato, sio ndio? Unahitaji, unaita pollination, uchavushaji. Lakini pia linahitaji kupita kwenye process ya ule ukuaji mpaka linakuwa tunda kamili. Sasa uvumilivu ni nini? Ni ile hali ya kutulia na kuongea na Mungu. Yaani ni ile hali vitu vinaendelea, yanapita yanayopita, wewe huendi na yale, unaongea nani? Na Mungu. Ni ile hali ya kuendelea kusimama na kutumika kwenye nafasi yako wakati unatakiwa uondoke. Mtumishi yoyote akikosa hili tunda la uvumilivu anaua watu, atakuwa na hasira. Tunahitaji uvumilivu ili kuendelea na safari ya utumishi wetu. Kwa tunda la uvumilivu ni la muhimu sana kwa ajili ya safari yetu ya utumishi. Sema amina. Sema amina. Vumilia watu, wavumilie, wavumilie. Hata kama wao hawakuvumilii, maana wao wanaweza wakashindwa kukuvumilia. Wewe wafanyeje? Wavumilie. Sawa eh? Wavumilie. Ukivumilia utaona matunda ya nini? Ya uvumilivu. Uvumilivu ni nguvu ya kusimama kwenye maumivu. Is a power to stand in pain. Unavumilia mahali ambapo palipo nini? Na maumivu. Ni kama mama mjamzito anaenda kujifungua, ana maumivu kweli, uchungu, unaita uchungu, toxin hormone hapo inafanya kazi na vuruga lakini anavumilia kwa ajili ya nini? Ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, uwazi ama ukweli, transparency. Uwazi ni nini? Ni ile hali ya kujua ndio au hapana, iki sawa, iki sio sawa. Ni ile hali ya kuweka bayana, ya kuweka vitu vinakuwa bayana, vitu vinakuwa katika uhalisia wake. Sawa eh? Vitu vinakuwa katika uhalisia wake, vitu viko bayana, viko wazi, vimebeba kweli, sio kujificha. Halo, sema amina.
Elewa tumishi, ni ile kuweka nini wazi. Ni ile kusomeka na kueleweka. Unasomeka na unaeleweka. Huo ndio wazi. Ukiwa muwazi na Mungu anakuwa muwazi kwako. Kwa hiyo usipokuwa muwazi katika safari ya utumishi wako, na Mungu hawezi kuwa wazi kwako. Kwa kadri unavyoficha vitu au unavyofanya vitu vya siri vya kutokuwa wazi, na yeye ndivyo anavyoketi kwenye mambo ya siri usielewe. Ndio maana akasema yeye ametupa kuzijua siri za mbinguni. Kwa kama kuna vitu unavielewa haviko sawa na unavificha, unavikumbatia, ishi sio kwamba unavikumbatia, ni kwamba unajizuilia mpenyo wako. Kwa kuna vitu kwako utavitafuta utoviona, vitajificha na vyenyewe kama unavyoficha, kwa sababu umekosa nini? Wazi. Kwa hiyo usitamani kuficha, kuwa mwazi. Sema amina. Sema amina. Jambo la ngapi? La nne, si ndio? Jambo la nne, ishi au tembea na tumaini. Tembea na tumaini. Hichi kitu mimi labda niwaelezee tu kiufupi. Tunaposema tumaini ni ile hali ya kutokuendana na huruka. Sio nikisema hivyo mnanielewa, huruka. Yaani kwa mfano unamuona mwenzako amepata kitu fulani, alafu unajiona kama vile yani si kwa nini mimi nimekosa. Labda eti sehemu mwenzako amenunua gari, alafu unasema si kwa nini mimi yaani si mimi nitakuwaje? Yaani unaondoka kwenye matarajio. Sawa eh? Tumaini ni kitu kinachokubeba na kukupeleka kwenye tarajio lako au inakupeleka kwenye hitaji lako. Sasa watu wengi kwenye utumishi huu wanawahi kuchoka na kupoteza lile tumaini. Mimi kawaida yangu iko hivi. Yaani namshukuru Mungu hicho kitu amenipa. Wewe hata ununue ama uwe na vitu vya thamani namna gani, sinaga wivu. Namshukuru nani? Mungu. Alafu pale pale nasema na mimi nitakuwa navyo hata zaidi ya hivi. Halo? Yaani ndivyo nilivyo. Na nikishakuwa hivyo, unajua watu wengi wako hivi, akiona mwenzake amefanya kitu na yeye anataka afosi, akimbizane kufanya kile kitu na yeye ajionyeshe kwamba anaweza. Huyo haishi kwa matumaini, anaishi kwa huruka. Kwa leo hii unaweza ukaona kwenye utumishi wako kama kuna vitu havitokei. Sikiliza, baki na tumaini lako kwamba Mungu anakupa tu wewe. Hata kama ukiona mwenzako amenunua gari la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, usikonde. Cha msingi tumikie Mungu, kana tumaini lako. Vitu vitakuja vyenyewe, vitajileta vyenyewe kwa wakati wake. Mimi nina kaka yangu, yuko vizuri kwenye hela, yuko vizuri.
Vizuri sana. Sisi milioni 200 mia ngapi za kawaida kwake. Vizuri. Kajenga magorofa sijui mawili ya kuishi. Ana magari zaidi ya matatu sijui ya kutembelea. Yuko hapo Dar es Salaam. Yaani kuna siku moja nimeenda kwake nakuta mburungutu ya hela iko hapo, alafu mimi sina mia hata hiyo. Sina mia hata moja. Wakati mwingine hata nikienda Dar es Salaam nikitafuta gari nakosa, lakini analo. Napata kwa watu wengine. Sio mpaka hapo. Yuko vizuri, anauza, yuko ni agent wa hizi mnaitaga kampuni gani? Ni kampuni gani? Coditech. Yeye ni mmoja kati ya maagent, ana duka kubwa Kigoma, Dar es Salaam pale. Coditech, vifaa vya Coditech vyote. Yeye ni supply. Kwa vizuri tu. Na tumbo baba mmoja mama mmoja. Kuna kipindi nilipitia maisha magumu. Alafu nikijiangalia hivi. Nakumbuka siku moja niko kituo cha kwanza kule Uvinza. Nikamwambia kaka, hivi unashindwa kunipa hata milioni 1 tu? Niliondoka kwenye tumaini. Hata milioni 1 tu nifanye mimi biashara. Mambo magumu. Hata 1M tu. Wakati huo 1M moja mimi nikiipata najihisi kama mimi ni milionea. Lakini ukienda kwake tunakula, tunalala vizuri, tunaenda kutembea sijui wapi huko. Safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa najiuliza, mimi natoka lini? Tashindaje hapa? Sina hata kiwanja, sina hata hiki, sina hata nyumba. Nawezaje? Nasikia tu ndani mwangu, mtumikie nani? Mungu. Mtumikie nani? Mungu. Amini na utapata. Amini. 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 Simama hapa hapo. Usiishi kwa huruka, msubirie Mungu wakati wake atakujibu. Hata kama leo unadharaulika, watu wanakuona ufai, tulia tu. Mimi waga na buy time, huwa nanunua ule muda. Sawa eh? Na buy time na kuangalia tu. Nasema unajua kwa hivi, unaweza ukadanganya, unaweza ukafanya, lakini huwezi kudanganya muda. Muda hauwezi kudanganya. Muda hauwezi kuchezea. Yaani wewe ukicheza na muda wenyewe unasonga mbele. Ukidanganya muda wenyewe unasonga mbele, kwa sababu muda umesetiwa katika swala la ukweli. Iko hivyo tu. Muda umesetiwa katika hali fulani ambayo ni ya kipekee. Sasa ukiwa na tumaini, manake muda wako ndio unaokuamulia. Muda ndio unaokuamulia. Ukikosa tumaini, muda haukuamulii. Muda unakutupa mkono. Sasa utajikuta kwamba unavunjika moyo. Hapa ngoja niambie kitu kimoja, siri moja ambayo Roho Mtakatifu ananikumbusha. Kuna wakati unaweza ukawa na mali kabla hujaokoka na vitu vyako vinaenda vizuri, viko vizuri kabisa. Unajikuta ukifanya hiki kinatiki, ukifanya hiki kinatiki, ukifanya, alafu ukiingia kwenye wokovu hakuna kinachotiki. Na unajiuliza sasa, mbona mimi nilipokuwa huku mbona vitu vyangu vilikuwa vinaenda, lakini huku vitu haviendi? Hiyo hali ilinitokea mimi, ilinitokea sana kabla sijakuwa hata mtumishi. Nimefungua maduka zaidi ya 4, nilikuwa na biashara. Nafikiri hata kipindi fulani tushakulisha kusanyiko mimi hapa, tokea Kigoma. Tulipekaga maharage zaidi ya semi sijui mbili. Kawa nafanya biashara ya maharage napeleka Kongo. Almost zaidi ya milioni 50. Kwa tunafanya. Na viongozi wakubwa tu wako huko Efatha, siwezi kuwataja. Tunafanya vizuri tu. Lakini sasa nikawa sijaokoka vizuri, nikawa bado mguu nje mguu wapi? Mguu ndani. Leo nipo kanisani, kesho sipo. Leo wasichana, kesho hiki. Leo huku, kesho kule. Hivyo tu. Nikajikuta napoteza wale mafamous wote ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Wote nikawapoteza. Nikapita kipindi ambacho hata shilingi 100 kwangu ilikuwa ni kama 100,000. Sioni chochote, sipati chochote. Hali ni ngumu. Alafu muda huo sasa ndo nimeamua kuokoka. Haya ambayo baba anasemaga sijui aenda chuo sijui nini kitu kimoja sijui kitu kimoja anasemaga yeye. Mimi hata siweza kuendea kanisani kwa nazo hizo tatu. Alafu viatu ni vya aina moja. Ndala nimevaa, wewe ushakushona, unashona ndala inakatika, unashona, unakatika, unashona, unakatika. Wakati mwingine unafunga na kikamba pale chini kule, unatembea nacho. Na kufundisha utumishi jinsi ulivyo. Maana tukisahau hayo, nimepita kwenye mchakato huo, mchakato huo, mchakato huo, mpaka namuoa huyu binti, bado direction ya maisha haipo. Unaishi kwa madeni, unaishi katika hali ya hofu. Kitu kilichonisaidia baada ya kumuomba bro kiwango kile sikukipata, pale pale nikajenga tumaini, nikasema sasa kuanzia leo kama yeye amepata, kama baba yangu alipata, kama watu wengine wamepata, na mimi nitapata. Halo, nitafanyeje? Nikarudi kwa Mungu wangu, nikasema nataka niweke agano na Mungu wangu. Nikasema mimi niko tayari kukutumikia. Nipo tayari kukutumikia kwa hali yoyote, kwa mazingira yoyote. Ila tu niahidi katika utumishi wangu nikuone wewe, nifanikiwe mahali ninapoenda, nimiliki. Nimiliki hata kama ni kidogo, nikimiliki tu basi. Nisaidie katika hicho, nipe neema hiyo. Nikaweka agano na yeye, nikamaliza. Kazi yangu mimi ni kumtumikia nani? Mungu. Lile agano linafanya kazi. Kitu kitakachokusaidia kwenye tumaini ni hiki: weka agano na Mungu wako katika nafasi ya utumishi wako. Mwambie tu Mungu, mimi nakutumikia katika uaminifu. Niko tayari kusacrifice maisha yangu. Niko tayari. Niliwaambia hata leo hii mkisema tuende Kigoma mtapata picha. Nilifikiwaga mahali nimegomewa na washirika. Napiga madhabahu mwenyewe, nakuja kama panajenga, niko na mke wangu. Nikaenda kununua konobao. Wewe konobao, nikanunua pima maji, nikanunua kamba, sio fundi. Nikamwambia sasa roho wa maarifa njoo hapa. Nisaidie. Nikaanza mpaka leo hiyo ipo. Hawajaibomoa. Nikapindisha pindisha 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 nikanyosha. Nakumbuka nilijenga zaidi ya mara tatu. Jenga na bomoa. Nikikaa hivi naona kama imeenda hivi. Na bomoa. Simenti hapo zinaenda kwa sababu sijengei tope. Nikiangalia tena hivi imekaa hivi na bomoa. Mpaka ikaja ikakaa sawa. Nikamwambia Mungu nakujengea hii madhabahu. Yoyote atakayesimama juu ya madhabahu, maombi yote tutakayoyajibu kwenye hii madhabahu, baraka tutakazojibu kwenye hizi madhabahu, hata kama mimi sipo, mimi na watoto wangu na vichukuu vyangu tuzipate.
Hata kama sitokuwepo, lakini chochote kitakachofanyika kwenye hii madhabahu, ukumbuke mawashiwashi ya joto, ya jasho langu. Nafyatua tofali mwenyewe mwenyewe. Na wakati huo tunamaliza kufyatua, tunarudi nyumbani na mke wangu, hakuna chakula. Ndio sometimes kuna vitu vinaweza vikaendelea, ukaangalia tukasema Yesu, tusonge mbele, tuchape kazi. Hakuna chakula kabisa. Huyu anabeba sahani, beseni ile, anatembeza, sijui mnahitaji kubungege ule mdogo mdogo, samaki mdogo mdogo kule, anatembeza ndio tupate kula. Anapita katikati ya waumini, wanamuona, wanamsema, wanafanya hiki na hiki, wanafanya hiki. Tumaini, najua tu kwamba Mungu nitatoka. Yaani nitatoka tu, yani haijalishi. Wanakuja wanakwambia unatuaibisha mchungaji, mke wako anapita huko, yani hivyo. Akipita huko wengine ndio hivyo, wavulana wasiokuwa na akili wanamtongoza. Ndio hivyo. Wengine humo humo wanakuwa kama ni washirika wanatumana. Yani tumishi, weka tumaini. Ndio maana nakwambia haya mambo haya yatakusaidia. Ukweli, uwazi, pendo litakusaidia. Alafu uachie muda uamue. Kwa sababu Mungu anatembea na muda. Usichoke, usikate tamaa. Weka agano na yeye. Mwambie Mungu, mimi niko tayari kukutumikia. Iwe jua, iwe mvua, nipo tayari kusimama kwenye uaminifu wangu katika nafasi ambayo umeniweka. But promise me. Sasa nikwambie watumishi wa Mungu, iko hivi, ni siri. Hakuna mtumishi yoyote anayetumika katika kweli ambaye Mungu hajaweka agano na yeye, ambaye yuko ndani ya agano. Ukishajua agano lako, usiangalie yanayoendelea. Hello? Don't look circumstances. Don't look the happening. Don't look the environment. Don't look people. Siangalie watu wanasema nini, wataongea nini. Stay in covenant. Simama na agano lako. Umeelewa watumishi wa Mwokozi? Kuna wakati unaweza ukalia, yani unalia, unaona vitu haviendi, maisha ni magumu, hali ni nzito, penyo haupo. Hicho kipindi ni kipindi ambacho wewe unafanyiwa pruning. Kuna tabia wanaziondoa, kuna ujasiri unaumbiwa. Sikiliza, mtu yote mwenye anaishi na tumaini hajawahi kuangushwa na tumaini. Hajawahi. Hajawahi. Kwa hiyo utumishi tulionao tunahitaji kuishi kwa tumaini ambalo litatufanya sisi tufike mahali pa kumuona nani? Mungu wetu. Sema amina. Andika, tumaini linakupa mawasiliano na matarajio yako. It give you communication. Linakupa mawasiliano au connection. Sawa eh? Yep. Cha msingi tu mimi ninachokuomba, simama kwenye utumishi wako. Yaani hicho ninachokuomba, yaani katika yote yote, simama kwenye utumishi wako. Simama kwenye utumishi. Mimi hata juzi nimejifunza kitu kimoja, nimeanza nikasema mimi Hata kwenye shughuli zangu, mambo yangu, nikutana na watu, mimi nashuhudia. Naambia habari za Yesu. Naambia mimi ni mchungaji, nasali sehemu fulani. Nampa habari za Yesu. Yaani naimega hii kazi, yaani naivaa hii kazi kama ya kwangu. I don't need a special day to testify. Yaani sihitaji siku maalum ya kushuhudia. Nahitaji tu kila muda uwe ni muda wangu mimi wa kushuhudia. Hata watu nikikutana nao tunafanya vitu fulani hivi, tunauziana vitu fulani. Nawaambia jamani, mimi nimeokoka. Wewe unasemaje? Juzi nilikuwa sehemu moja Mwenge Mshindo, nimeshuhudia watu na najisikia na furaha. Yaani kuna kitu kinaumbika ndani yangu, najisikia kuna changamko. Halo? Yaani wewe fanya hivyo. Iko hivi. Yaani kipindi nimeenda Mtwara niliomba hii roho. Unajua kuna wakati nilikuwa naona kama aibu kushuhudia. Najiuliza hivi naanzaje kuongea na mtu? Sijui mpaka hapo. Yaani nawezaje kujiexpress kwa mtu? Yaani kuna roho fulani hivi ya uoga, ya hofu inakuingia. Nawezaje kwenda kugonga kwenye geti, ngongongo, hodi, mimi nimekuja kukuletea habari njema. Yaani hilo limenitesa kwa muda mwingi. Siku nimetoka hapa nikasema sasa, nilikuwa naenda, nilikuwa nafanya hata kule Chalinze tulikuwa tunafanya. Tulikuwa tunaenda kwenye group. Tunaenda tukiwa kama watu watano sita. Kwa mimi nakuwa kama nyuma, nasubiria kwanza waanze wao, alafu mimi ndo kwa wanaanza anza, nikiona maswali maswali na mimi ndo nachomeka. Hapo unajua hivi, kwa washanitambishia gia. Nikasema sasa Mungu, naomba niwe wa kwanza kuzungumza. Nikajikuta na vilingisha ile roho ile, nilijitu fulani hivi katika ulimwengu wa roho. Ukilivilingisha kuna dimension fulani ya ulimwengu wa roho umepanda. Kwa nini? Ndio kitu ambacho Yesu alikileta hapa duniani kwamba tuwalete watu wenye dhambi. Na amesema ukiona aibu kwa ajili ya injili yangu, mimi nami nitakuonea aibu. Sasa Mungu akikuonea aibu, ndio hiyo hata ukiomba matumaini mengine yanaondoka, kwa sababu kile kiroho kinakufuatilia. Jifunze hii transparency kwamba ukifika mahali, hebu Biblia inasema nuru yenu na ing'ae. Yaani usisubiri kwamba sasa tunakuja ni muda wa kwenda kushuhudia na unaenda. No. Tengeneza kama sehemu ya tabia yako. Jifanye kama una kiherehere. Jifanye hivyo. Mimi mpaka nimepanga na naanza kuwatembelea wa majirani. Natembelea mitaa yote, wajijue. Tembelea jamani, hodi. Mimi hivi na hivi na hivi na hivi. Wajue kila kitu. Ndio hivyo. Juzi nilikuwa kwenye malori pale, nimekaa nao kama naenda kununua mchanga. Nikaanza injili humo humo. Humo humo. Piga injili. Paka nikipita pesa nasema mchungaji huyo, mchungaji huyo, mchungaji huyo, tutakuja Jumapili. Mbegu ilishapanda tayari. Ukienda pale Mwenge Mshindo Center, nikitokea mchungaji yule pale, yule pale, yule pale mchungaji. Napiga gombo. Kwa sababu kuna mahali nataka niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ni pointi ya tano ambayo inakusaidia. Yaani nikwambie hivi, mlango unaofungua baraka kwa haraka zaidi ni ushuhudiaji. Baada ya tumaini. Si vitu haviendi, si vitu vimegoma, si maisha magumu. Wewe elekeza huo ugumu, peleke kwenye injili. Mwambie bana wewe tuna ibada, hebu twende ibadani. Bana wewe twende hiki.
Nakwambia hivi, connection na vitu vitaanza kufunguliwa kwako pasipo wewe kutarajia, kwa sababu utakuwa umevaa kazi ya Yesu. Kwa lazima Yesu akupe hela. Usiangalie sijui hivi vitu vimegoma, vitu vina hivi hivi. Yaani wewe Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tenda zingine zinagoma kwa sababu mwenyewe umegoma kupeleka injili. Kuna hela zingine zinagoma kwa sababu mwenyewe umegoma kupeleka nini? Injili. Niambie, ni yupi amepeleka injili akaokoa watu wakasimama, wapo kanisani, wako 15, 20, 30, alafu ana maisha magumu? Mbingu haiwezi kuruhusu hicho kitu, haiwezi. Yaani umemletea Yesu faida alafu aruhusu hasara kwako, haipo hicho kitu. Sijui umeelewa? Hapa tuende kwenye Yohana 15. Hapa tujasoma Biblia, tuende kwenye Yohana 15 ndio uelewe hapo. Mimi nilivyokuwa nagoma kufanya kazi ya Mungu, nafanya kwa kutaka kwangu, vitu vilikuwa vijipi kwangu, vilikuwa vinagoma na mimi. Ile sura ya 5 15:5 anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Huyo anazaa sana. Halo, anazaa sana. Turudi pale kwenye 4 hapo hapo, anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Tawi haliwezi kuzaa peke yake. Sikiliza, Mungu ili kuendeleza chochote hapa duniani ameweka in pair. Vitu vingapi? Viwili viwili. Ukikuta jogoo kuna mtetea, si ndio? Ukikuta ng'ombe dume kuna ng'ombe jike. Ukiwaona wanaume kuna wanawake. Sawa eh? Ukiona miti hii, miti hapa ina jike na dume. Hii miti unaiona. Muhindi ule pale unaoenda kuupanda we shambani, ule una sehemu ya jike na dume. Wewe zile nani mnataka sijui sage zile, sijui mnataka nini zile zinazochanua zile nini, mbelewele, si ndio kwa Kiswahili eh? Ukiona tu mahindi yanakaribia kutoa mbelewele, katakata vyote uviondoe, alafu utegemee utavuna mahindi. We kata vyote uviondoe, alafu uweke na nyavu ya kupitisha mbu ili hata nani wasije, nyuki wasije. Huambulii chochote. Ukiangalia zile mbelewele ukitikisa hivi, kuna kama ukungu unatoka, zile ndo mbegu. Alafu zile ndevu ndevu za muhindi zile ndo sehemu ya jike ya muhindi, ambazo zile mbelewele zikitua pale ndo kunafanyiwa process ya pollination kwenda kutengeneza mahindi mle ndani. Kata kimoja chapo ukitoe uone kama utaambulia kitu. Sasa kwenye huu utumishi bwana harusi ni Yesu. Anasema usipokaa ndani yake huwezi kuzaa, maana yake huna mbegu. Biashara haiwezi kuzaa.
Halo, haiwezi kuzaa. Faida haiwezi kutokea kwa sababu huna mbegu. Mwanamke hawezi kuzaa mwenyewe peke yake, anahitaji mbegu, si ndio? Sasa amesema msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa. Wewe unataka vitu vijitokeze kwa mbegu ipi? Muulize mwenzako, kwa mbegu ipi? Muulize, mwambie wewe unataka uzae kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipewaga tu mmoja tu, nani? Mariamu. Yeye ndo alizaa kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Na kibarua kiliishia pale, ile neema iliishia pale. Wewe subiria tu Roho Mtakatifu atakuja, nitazaa. Uzai. Unahitaji ukae kwenye, yani iko hivi, mzalie Mungu matunda na yeye akuzalie unachokitaka. Sema amina. Mmenielewa tumishi? Nani amenielewa? Mwambie mwenzako mbegu ni za kuleta watu kwa Yesu. Wewe onea aibu tu hizo mbegu, zione aibu. Halo? Lazima uende. Yaani wewe fanya hilo zoezi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki, mwezi, miezi mitatu, unawashuhudia watu. Ukienda ofisini unazungumza habari za Yesu. Ukienda kazini kwako habari za Yesu. Ukienda sokoni kununua nyanya, unanunua, yule unamnunulia unamwambia umeokoka? Mimi nimeokoka mtumishi, na kuungisha nyanya, lakini Yesu anakupenda. Twende kanisani, njoo kanisani. Siku fulani tuna ibada, unaalika. Yaani unakuwa kama vile mtu ambaye umechanganyikiwa. Mbingu yenyewe itachanganyikiwa kwa ajili yako. Itachanganya vitu mpaka utashangaa. Lakini aibu. Aibu. Naye amesema mkinionea aibu na mimi nitakuonea nini? Atakuonea aibu kwenye hela. Unaomba anaona aibu. Unaomba nini? Anaona aibu. Ndivyo ilivyo. Ukimwona apostle amefanikiwa ni kwa sababu ya kazi ya kuokoa watu walioifanya. Na hii huwa anasema mafanikio nilionayo madogo haya ambayo ni madogo ni sawa na kile nilichokifanya kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana kazana. Unaona nikizamilia kitu na kazana mpaka kifanikiwe. Mimi nikimaliza assignment yote naweka tu doti kwa Mungu wangu. Naambia nimemaliza hii kazi. I need the reward. Nasonga zangu mbele. Nimefanya hiki, I need this. Nasonga mbele. Siache sadaka yangu ipotee. Sema amina. Sema amina. Hayo ndiyo maisha ya mtu anaitwa nani? Mtumishi. Hebu jifikirie wewe umekaa hapa, wenye dhambi wangapi wako huko hujawashuhudia? Mbona vitu vingine ni rahisi kuongea, lakini wokovu ni ngumu kuongea? Hebu muulize mwenzako, mbona vitu vingine wewe ni mwepesi kuongea? Hata ukienda sokoni ni mwepesi kuongea, kusalimiana, hey, mpendwa vipi? Hey, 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 hey. Mbona wokovu ni ngumu kuongea? Mwambie hivi shida iko wapi? Muulize. Ako ni kakiloriti, kauzibe ako. Eh? Eti Sinolina. Mtu akija kununua kitimoto pale, si unaweza ukamconvince mpaka akaongeza, amekuja kununua robo. Na pesa robo mtumishi, robo utakula saa ngapi? Hii karobo kadogo aka. Eh? Ongeza basi, chukua hata nusu hapo. Unaona hii steki, unaona hii steki, chukua hii. Mama Francis, ndivyo ilivyo. Mtu Akikuta pale kwenye mchele pale, si unachangamka, unachemka mpaka wateja wanasema mimi naenda kwa yule mama, nimemzoea yule mama. Ndio, una wateja special. Kwa nini hao wateja special usiwafanye special kwa Yesu? Kwa nini usifanye special kwa Yesu? Uanze kuambia habari za Yesu, jamani njoo kwa Yesu, njoo hiki na hiki, jamani mimi nimeokoka. Jamani kesho na ibada, mchungaji anafanya ibada ya ukombozi. Hebu leta kama una tatizo twende. Yesu anakupenda. Kwa nini usishuhudie? Lakini mtu akikutuma kupeleka ujumbe ambao sio wa Yesu, haudondoshi hata kamoja. Unafika. Hata kama huyu mtu umfahamu, utajisogeza sogeza tu, mazoea mazoea tu mazoea, mwisho wa siku unatua ule ujumbe wote kama ulivyo. Kwa nini usishuhudie? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema ee Bwana Yesu, niondolee uzito wote wa kutokushuhudia. Niondolee aibu. Niondolee hiyo roho ya hofu. Niondolee roho ya mashaka. Niondolee roho ya maswali. Nipe roho ya ujasiri wa kutangaza injili yako. Maana injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na mimi nahitaji watu waokolewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Shangilia Bwana. Nani amenielewa mpaka hapo? Umenielewa eh? Na kuomba, anza kushuhudia. Sawa eh? Mtu akuelewe asikuelewe, akutukane asikutukane, wewe umepanda nini? Mbegu. Usione aibu. Ili jambo usilifanye kwa muda mfupi, lifanye kama sehemu ya maisha yako. Sawa eh? Fanya kama sehemu ya maisha yako. Utaanza kumwona Mungu na yeye anafanya vitu kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amina. Nimeeleweka eh? Basi tusimame sasa. Nataka ushikane na mwenzako. Nataka tuombe, tuombeane. Mshike mwenzako, mshike mwenzako. Mshike mwenzako. Mshike mwenzako. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa wema wako. Ninamleta mtumishi wako mbele zako. Saa hii Bwana wangu, ninaomba ile roho ya ujasiri ya kutangaza habari njema iumbike ndani yake. Ile roho ya tumaini iumbike ndani yake. Ile roho ya uvumilivu iumbike ndani yake. Ile roho ya pendo iumbike ndani yake. Ile roho ya uwazi iumbike ndani yake. Ninamleta mbele zako e Bwana wangu, maana huo ndio mtaji wa utumishi wetu. Huo ndio mtaji wa utumishi wetu. Huo ndio mtaji wa utumishi wetu. E Bwana Yesu, namleta mbele zako. Aya, omba naye sasa. Omba naye, omba naye, omba naye, omba naye, omba naye, omba naye. Raha saka parahausha kama sukarama yanderebo sakaya. Lezo kapuria bakuta rabo shankanda rabo sika ramayande. Liza lahakuta ramakunda rabo sekeli mayande. Omba naye, omba naye, omba naye, maanisha, maanisha, usilegee. Omba naye.
Uza maraha zakato ya bakuta raboshekele masia mayande. Laza kaporia mashanda rabosekele mayande lebosa kaya. Ile roho ya utumishi iumbike ndani yake. Ile roho ya uwazi iumbike ndani yake. Ile roho ya pendo iumbike ndani yake. Ile roho ya kujali nafasi aliyopewa iumbike ndani yake. Ile roho inayofungulia baraka za mafanikio iumbike ndani yake. Lezuri mayanda la husa karo hakuta reba shanda la makunda la boseke le mayande le bosa ndoria. Baba, ile roho iumbike ndani ya watu wao. Omba, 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 maanisha. Maanisha, maanisha lile pendo likajae ndani yake. Hata kama kuna vitu haviendi sawa, amechoka, Baba, huisha. Rahasika poria mashanda la bakunda. Lelo sakara bayande lebo sakaya bakuta. Huisha Bwana Yesu, huisha Bwana Yesu, huisha Bwana Yesu. Huisha Bwana Yesu. Mpe hilo tumaini. Tumaini ni injini ya kupeleka vitu mbele, ni injini ya kuvileta vitu. Rasi kaporie kashanda la bakuta la bosekele mayande lebo sankaya. Lelebosha la masia mayande lebosa kata la bakunda. La pakuta la boshekele masia mayande. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. La sakaporia bakuta la boshekele masaya. Omba, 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 omba. Rapa pa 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 sakata raba shanda raba suka pare katodas karoma yanta. Lehesa la mahunda la mahanda la hushea. Lesa kaporia bakuta. Katika jina la Yesu sema amen. Sema e Bwana Yesu. Shikana naye. Sema e Bwana Yesu. Endelea kumshika. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninamleta mtumishi wako mbele zako. Muondolee roho ya mazoea. Roho yoyote ya mazoea ya kuzoelea chochote katika ibada yako, katika watumishi wako, katika madhabahu yako, katika utumishi wake, muondolee roho yoyote ya mazoea. Chochote kile alichokizoelea, alichokiona ni cha kawaida, e Baba, muondolee, muondolee, muondolee. Ondoa roho hiyo. Hebu ing'oe kwake, ing'oe, ing'oe, ing'oe. Ng'oa hiyo roho kwake. Ng'oa hiyo roho, ng'oa hiyo roho. Kimbiza hiyo roho, ifungie nje. Roho yoyote ya mazoea imempelekea kuzoea na kuona vitu vya kawaida. Rabasha parapasakata ya makuta. Le salama yande lebosha taya. Kimbiza hiyo roho, haina mamlaka. Kimbiza hiyo roho, haina mamlaka kwake. La saka parabashanda la makuta. Haina mamlaka hiyo roho. Haina mamlaka hiyo roho ya mazoea. Haina mamlaka kwa nafasi yake. Le pa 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 sakato. Jala makunda la bosie kele mayande. Ya mandoro boshanda la makula. Roho yoyote ya mazoea iliyoivaa kanisa hili naipiga kwa jina la Yesu. Naipiga kwa jina la Yesu wa Nazareti. Iliyokamata zoni na wanazoni, naipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Rapa papa sukaramayande. Kwa jina la Yesu sema amen. Sema e Bwana Yesu, naomba roho ya ujasiri, naomba roho ya nidhamu ndani yake. Hebu umba hiyo roho ya nidhamu, umba roho ya nidhamu, umba roho ya unyenyekevu ndani yake. Umba, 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 umba.
Umba roho ya unyenyekevu, roho ya nidhamu, umba ndani yake, umba ndani yake raha sakata ya mayande, umba ndani yake, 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 iumbe iumbike ndani yake. Esaramayanda raboshekeli masaka, roho ya kunyenyekea, roho ya kusamehe iumbe ndani yake. Umba ndani yake, umba ndani yake, umba ndani yake, umba ndani yake, umba ndani yake. Leba shanda la bakula bosaka ramayande, umba ndani yake, umba ndani yake hiyo roho. Ripa papa saka rabakunda rabosheke. Kwa jina la Yesu, sema amen. Sema amen. Mshike mikono, sema Bwana Yesu, fungulia baraka kwake. Ruhusu baraka zimwendee. Ruhusu baraka zimtafute. Ruhusu baraka zimpate. Ruhusu fedha zimpate. Ruhusu mali zimpate. Hebu muombe sasa. Omba kuhusu fedha, mali, mafanikio. Risa papa raha sakara mayande rebosa kaya mayande. Umba, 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 tamka, tamka, tamka. Atoke kwenye huo ukame, atoke kwenye hiyo shida, atoke kwenye hilo tatizo, atoke kwenye hayo majanga, ili fedha imjilie, mali zimjilie, utajiri umjilie. Tangaza hoparasi karamayande. Amuru fedha mali zilipo zije kwake. Amuru zije. Amuru yale mawasiliano ya fedha yaje kwake. Amuru zile baraka zimjilie. Amuru rapasakatarabayandele bosakaya. Amuru, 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 amuru. Amuru aone mpenyo, aone ile connection. Aone rapasakataya mayandele bosakaya. Repa pa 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 pa. Biashara yake ilete faida. Mtaji wake uongezeke, sio upungue. Maisha yake yasonge mbele, sio yarudi nyuma. Ramashanda rabakuta raboseke. Kwa jina la Yesu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema ee Bwana Yesu, naibariki familia yangu. Nabariki familia yangu. Aya, hebu ibariki. Bariki watoto wako, kama unaweza kuwataja majina wataje. Unaweza kuwataja majina wataje, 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 wataje. Hauna watoto, jibariki mwenyewe, bariki tumbo lako. Huna watoto, kamata tumbo lako libariki, maana watatoka watoto kwenye hilo tumbo. Kama una watoto wabariki, na kama una mpango wa kuendelea kuzaa wabariki nao wanaokuja. Bariki, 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 bariki. Bariki kizazi chako. Bariki kizazi chako, kibariki, kibariki, kibariki. Kibariki kizazi chako. Kitangazie baraka, kiamurie baraka. Watasoma shule nzuri, watamaliza vizuri, watafaulu, hawatofeli, hautopungukiwa ada. Wakimaliza watakuwa ni watu wakubwa. Tamka baraka kwa watoto wako, tamka, tamka. Mungu akamwambia Ishmaeli, akamwambia kukubariki nitakubariki, hata kama ulizaa nje, bariki. Wale ni watoto, hawakukosea, wewe ndio ulikosea, lakini tamka baraka ziwajilie wao. Osharabosekele mayandele bosakara bakuta raboshantara.
Katika jina la Yesu, sema amen. Hebu waombee wazazi wako waliokulea, wakakuzaa, wakakutunza, hawakukunyonga. Hebu waombee. Kama bado wako hai, waombee. Tamka baraka kwao. Tamka, tamka, tamka. Tamka baraka kwa wazazi wako, wazazi wa mume wako, mke wako. Tamka baraka. Watamkie baraka. Tamkia, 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 tamkia. Tangaza na pendo kwao. Tangaza. Tangaza pendo kwao. Reisa kaparamayande. Kama walishakufa wote, tangaza kwa mashemeji, kwa mawifi, tangaza pendo. Tangaza kote huko, kwa ndugu wote, tangaza. Lama sakarabayande rebosha karabosika ramayande rebosakaya. Resa maratu ya makuta rabosheketa masia. Katika jina la Yesu sema amen. Sema amen. Sema mimi mwenyewe nimebarikiwa nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele. Sema amen. Tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Barikiwe sana. Aya, chukua mtembeo wako wa kusindikiza maombi hayo. Chukua mtembeo wako. Mama, karibu usimamie matoleo.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada nzuri ya siku ya leo. Bwana Yesu, nakamilisha ibada yangu na matoleo. Baba, kama nilivyoomba, maombi yangu na sadaka yangu vikapate kibali mbele zako, ili nikapate majibu katika huu mwezi wa kupokea habari njema kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Karibu kwa kutoa.
Watumishi msitoke, tusubiri mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa ibada, hongera kwa kupokea mambo muhimu katika utumishi wako. Ni hivi, tukumbushane jambo moja. Leo ilikuwa ni ratiba ya watendakazi. Mchungaji hajaahirisha kufanya kile alichopanga kukifanya, ila sisi ndo tumeonekana kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukubaliane hivi, yanapotangazwa matangazo Jumapili yanakuhusu wewe unayesikiliza yale matangazo. Kwa hiyo jambo la muhimu, iwe ni askofu au kiongozi yoyote kwenye timu, hakikisha watu wako wanakuwepo kwenye ratiba kwa kuwakumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iwe ni askofu, hakikisha kwamba kama ni siku ya zoni, tuma message. Siku ya ibada ya Jumatano, tuma message sawasawa na matangazo. Iwe ni mwimbaji Alhamisi, kumbusha watu wako wafike kwenye ratiba. Ijumaa hivyo hivyo sawasawa na ratiba za wiki. Kwa hiyo tunatangaza pale, tunatangaza ratiba ya wiki nzima